Kile kikosi ambacho tulienda nacho Zanzibar hadi tumerudi nacho, wale wote wako salama, hakuna shida yoyote. Tulitoka salama, tumecheza mechi salama, tumerudi salama na tunakwenda kujiandaa na fainali tukiwa salama. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba mwalimu anao wachezaji anaowahitaji atakawatumia kwenye mechi ya fainali kama ambavyo aliwapata kwenye nusu fainali, na inshallah mambo yakiwa mazuri tutashinda.
Pia kujua mpinzani wetu, hali ya mechi na hali ya wachezaji.
Hali na ari za wachezaji ziko vizuri. Hawa wachezaji sio wageni wa mechi yoyote, ni wachezaji ambao wamecheza mechi nyingi sana hizo hizo za fainali kama hii, lakini dhidi ya timu kama tunakwenda kukutana nayo kwenye fainali. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye labda ana pressure ya mechi ana nini, watu wote wanaosubiri mchezo, kila kitu kiko sawa sawa.
Itaenda kuwa mechi ngumu sana kwa
Mechi ya Azam na Yanga siku zote huwa mechi ngumu sana. Ni mechi ambayo ina ushindani mkubwa, inakutanisha wachezaji wazuri wa timu zote mbili na boli huwa inatembea kweli kweli. Kwa hiyo safari hii ni kama safari nyingine tu, boli litatembea na watu wataenjoy. Kwa mashabiki wa Azam FC watakao kuwa kwenye mchezo huu, hasa wale naongea nao watakao kuwa uwanjani. Kule Zanzibar wenzao walikuwa moto kweli kweli. Tawi la Mtoni Kidatu, tawi la Nyerere yaliunga mkono kwa nguvu zote na kuungana na mashabiki wengine, hali ilikuwa nzuri sana. Kwa hiyo tunaomba mashabiki watakaopata nafasi kuja Dar es Salaam pale kwa Mkapa washikie kuanzia pale kwenda mbele, wasifanye kama wale, wafanye zaidi ya wale, ili mambo yawe mazuri zaidi, kwa sababu kutoka jukwaani mpaka kwenye pitch, kwenye uwanja wa New Amaan Complex ni karibu, tofauti na kwa Mkapa. Uwanja wa Mkapa kutoka jukwaani mpaka walipo wachezaji ni mbali sana. Kwa hiyo sauti inabidi ziwe kubwa zaidi, makelele yawe mengi zaidi ili kuhamasisha. Tukifanya kama Zanzibar itakuwa haitoshi kidogo. Kwa hiyo tufanye zaidi ili matokeo yawe bora zaidi.
Mechi iliyopita tumepiga 5. Je, mwendelezo wa mechi ijayo goli 5 zitaendelea?
Hakuna timu ambayo inaweza kwenda uwanjani inasema tunakwenda kushinda goli tano. Tano huwa zinatokea tu uwanjani. Kwa hiyo sisi wala hatukupanga kwenda kushinda tano kwa Coastal Union, zilitokea mule mule, ila tulijiandaa kushinda 1-0 kwa penati, kwa namna gani tulijiandaa kushinda. Imekuwa tano, ndo mchezo unavyokuwa. So hata mchezo huu sisi tunajiandaa kwenda kushinda regardless ni ngapi, kwa sababu mwisho wa siku wewe ushinde tu, 1-0 umeshinda inatosha. Kwa hiyo hatuhangaiki na tano, tano zimeshapita, wala hata ile mechi ikirudiwa leo ile ya jana hata wao wanaweza wakashinda, kwa sababu ile tano zimekuja kwenye mchezo ule ule tu. Sio kwamba Coastal timu mbaya, Coastal ni timu nzuri sana. Ni kwamba tu kwenye mchezo ule kuna vitu vilitokea tukashinda. Tukirudia ule mchezo leo wanaweza wakashinda wao. Kwa hiyo mpira matokeo huwa hayana guarantee kwamba lazima atakuwa hivyo.
Hisia salama Watanzania kuelekea mchezo wa kesho.